Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV. Na Diamond Platnumz ama ukipenda Simba ameweza kuachia video ya kibao chake kipya kabisa kinachojulikana kama Naanzaje. Na kama unaweza kumbuka hapa juzi juzi kibao hicho kiliweza kuzua ngumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond aliweza kusample beat ya kibao chake Otile Brown kutokea Kenya, ambaye ni msanii alikuwa amefanya na mwanadada anayejulikana kama Jovial, na kibao chenyewe kilikuwa kinajulikana kama Such Kind of Love. Na sasa kwenye kile kibao ambacho Diamond aliweza kukitoa kinachojulikana kama Naanzaje, pia ameweza kurelease video yake, na kwenye ile video watu bado hawajachoka kuongea, bado wanasema kwamba ile video wameweza pia kucopy the styles ama kucopy poses za wasanii wengine. Na sasa hivi ukiingia pale utaweza kurealize kwamba inasemekana kwamba Diamond kama siku hizi sasa anatafuta umaarufu peke yake, na ijulikani kama yani ile creativity yake ni kama ilisha ama nini kilianza kufanyika. Maanake watu wanasema kwamba Diamond ni kama sasa siku hizi ameamua sasa kuwa yani hata kuwa original tena. Maanake tunakumbuka kwamba Diamond hapa juzi juzi wasanii wengi sana walikuwa wanamkopi na walikuwa yani wanakimbilia vyenye Diamond anafanya, lakini sasa hivi yeye sasa ndiye anakimbilia zile vitu ambazo wasanii wengine wanafanya, lakini hizo ni kulingana na maoni ama kulingana na zile comment ambazo watu wanazitoa pale kwenye kurasa zao za Instagram baada ya Diamond kuweza kuachia video ya kibao hicho. Na sasa hivi sijui kama pia wewe utafikiriaje, maanake ukienda pale uwatch ile video ama ukienda uweze kuangalia ile video, pia wewe utaweza kutoka na conclusions zako na utaweza kujiwekea mambo yako mwenyewe. Pia utaweza kuangalia kile kitu kiko huko ndani na pia uweze kuelewa kama ni kweli Diamond ameweza kucopy styles kama tulivyosikia kwamba pia aliweza kucopy beat, na hivyo basi nawe utaweza kuelewa vitu zako.